Naumwa mjukuu wangu, naumwa mjukuu wangu. Hebu muite shangazi yako haraka, asije akakuta nimeshakata roho. Sijui yeye atafanyaje, lakini naumwa, naumwa jamani, naumwa huku mgongoni, yani nasikia kama moto wote unapanda huku mgongoni, yani unanishika, yani sielewi nifanyeje. Hebu muite shangazi yako haraka nije nizungumze naye mambo ninayotaka kuzungumza naye. Ikiwezekana pia mpigie na babako simu nije niongee na watoto wangu. Bibi, usiseme hivyo, huwezi kufa bibi. Mi bado nakuhitaji bibi yangu, pambana, pigana bibi. Pole bibi, nawapigia simu sasa hivi niwaite. Bibi usife bana, mi nakuhitaji, nitaishi na nani sasa? Yaani mjukuu wangu, ikitokea nimekufa basi mjukuu wangu, watatokea watu wengine wa kukulea, na mimi nakuachia wosia mjukuu wangu, we usome, soma sana, umesikia? Hata kama ikitokea baba yako akafanya kitu chochote, mjukuu wangu, wewe soma, shika kitabu mjukuu wangu, una akili nyingi nyingi, utakuja kupata pesa nyingi, utakuwa na maisha yako. Umesikia mama? Yaani mimi muda na wakati wowote naona biashara yangu inakaribia kuisha. Bibi, kwani nikusaidie nini? Nikupe nini ili upone bibi? Eh? Kwani ni nini imetokea? Ilitokea kitu gani kwani bibi? Mbona ulianguka ghafla ama ulikunywa pombe? Sijanywa pombe mjukuu wangu. Pombe nimetoa wapi kule ndani mjukuu wangu? Sijanywa pombe toka siku ile. Ni baba yako yani ananichanganya. Yani nilijua baba yako at least atakuwa na akili timamu kichwa, lakini sasa hivi namuona mtoto wangu anaanza kuongea maruerue na sina jinsi ya kuweza kumsaidia. Ameingia kwenye dimbwi ambalo mimi mwenyewe sijui nitamsaidiaje baba yako. Yani hapa nakwambia, yani ananichanganya, mapigo ya moyo yanapiga vibaya. Mbona shangazi naye hapokei? Shangazi sasa si apokee, mi nimwambie huku bibi anaumwa, mi nitafanyaje peke yangu eh? Nitafanyaje shangazi? Kwa nini alienda akaniacha mi mwenyewe wakati bibi anaumwa? Rafiki yangu, hii simu inavyopigwa na huyo Imelda, sijui ana tatizo gani huko nyumbani. Wacha nizungumze naye rafiki yangu, maanake mama yangu yule spana mkononi ukute tayari ameshatokea majanga. He, Chantel, sasa kama yametokea majanga Chantel, mi unaniachaje hapa? Nafanyaje sasa? Namkomboaje huyo kaka yetu eh? Itakuwaje? Huyu mama ataniruhusu mi niendelee kukaa hapa Chantel? Maanake msosi wa jana ulikuwa mtamu Chantel, eh? Ulikuwa mtamu Chantel, utaniacha ama tutaondoka wote? Yaani rafiki yangu mi nakwambia habari za mamangu, wewe unawaza msosi. Unawaza msosi tu. Msosi si utakula, unaweza ukala Januari, Disemba mpaka lini tena? Na ukala tu msosi mtamu. Wacha mi nijue hali ya mamangu kwanza, maanake leo asubuhi sijaongea naye. Ngoja nimpigie kwanza huyu Imelda nijue kwanza bibi yake anaendeleaje. Alafu wewe mama, masuala mengine tutaongea baadaye. Maanake rafiki yangu wewe unaweka tumbo mbele, yani unajiweka mwenyewe mbele, hufikiria hata watu wengine. Hebu tulia kwanza bibi we. Rafiki yangu na wewe nilikuwa nakutoa stress, maanake nakuona umejaa stress hatari. Usijali, kakako atarudi kwenye line na mama yako atakuwa mzima tu. Hebu mpigie basi huyo Imelda tujue mama anaendeleaje, tujue tuendelee na zoezi ama turudi nyumbani. Halo Imelda, vipi mwanangu, bibi anaendeleaje? Shangazi, mambo sio mazuri. Bibi tumemleta hospitali na bibi anaumwa sana, yaani anaongea tu mambo ya kufa kufa. Hebu fanya uwai, mwambie na baba mje mumuone bibi, anataka kuongea na nyinyi. Amesema kuna mambo anataka awaeleze. Shangazi wai, mi siwezi peke yangu. Bibi yako anaumwa? Anaumwa, ameanza saa ngapi mwanangu? Kuna tatizo gani mwanangu? Usilie basi, tulia mwanangu, nakuja, nakuja sasa hivi. Usijali, bibi atapona. Si unajua huyo na uzee nako anaumwaga sana. Kwa hiyo usijali. Mko hospitali gani? Mimi nije. Hospitali ya mkoa shangazi, uwai. Mi namaanisha kweli uwai. Bibi hajawahi kuumwa hivi bwana, yaani mpaka anaongea tu vitu vya kufa kufa na kuacha hosia. Shangazi wai, usikute tena mambo yakaharibika shangazi. Nakuja shangazi yangu, basi acha kulia, acha kukaa na huzuni, we mwombee bibi eh?
Nakuja sasa hivi, ngoja kwanza nimwambie baba yako ili kama anaweza ili tuweze kuja nayo. Sawa mama? Sawa shangazi, mi nimekaa tu hapa nje, manake madaktari wameniambia nikae hapa nje, wanamshughulikia bibi. Haya sawa shangazi, nakuja sasa hivi. Yaani rafiki yangu, sijui balaa gani ili jamani linalotuzonga katika familia yetu. Kila nikitaka kumsaidia kaka yangu, mambo mengine yanaanza. Mama yangu sasa ni mgonjwa, na Chantel anavyoongea kwa uchungu, bibi yake atakuwa anaumwa tena, anaumwa sana sana, na hii itakuwa pressure ya kaka yangu ambao amempatia juzi. Sasa sina jinsi, kama kaka atabaki nitakuacha wewe rafiki yangu, lakini nakuacha wewe rafiki yangu kama macho yangu. Umesikia? Yaani wewe ndo uwe kama mimi, uwe unawatizama hao wanafanya nini, wasije wakampoteza kakaangu. Sina jinsi, inabidi nikamhudumie mama yangu. Umesikia rafiki yangu? Lakini nakuamini. Lakini naenda kwanza kuzungumza na kaka, akisema aendi na wewe ndo ubaki, lakini akisema anaenda tunaondoka wote. Chantel, usijali, mama atakuwa sawa tena, atakuwa sawa tu hivi karibuni. We nenda kamuuguze mama, alafu urudi tuje tuendelee na mishe yetu. Mimi hapa nikiondoka Chantel, nikienda huko sina kitu chochote ambacho naenda kukifanya. Bora nikae niwaangalie hawa hata kama nyinyi mkiondoka we na kaka yako, mimi nikae niwaangalie hawa wasije wakafanya mambo yoyote ya kipumbavu. Si unawajua hawa watu ama unasemaje Chantel? Haya rafiki yangu, lakini utakuwa unanipa taarifa za huku, umesikia? Sasa rafiki yangu, nisije nikakuacha tena na we ukaharibu zaidi. Mimi nakwenda rafiki yangu, sina jinsi, kwa heri. Lakini nimekuacha, naamini nimemwacha mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu, lakini sio mtu ambaye anaweza akaniharibia mimi. Chantel rafiki yangu, wewe sasa hivi dili na mambo ya mama, nenda kwanza kamsaidie mama, halafu wewe usiutarejea, halafu weka imani yangu hata kidogo kwako eh. Mimi nina yaani uniamini kabisa Chantel, ni nini shida? Yale maswala yangu wewe yasikuumize akili, yale ni ya kwangu. Mimi nimeamua kukusaidia, nitakusaidia rafiki yangu. Unafikiri mimi napenda unavyopitia katika kipindi kigumu kama hiki? Mimi sipendi rafiki yangu, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sawa rafiki yangu, mimi sina jinsi, wacha niende nyumbani.
Dada yangu, umemwona Sara sehemu yoyote? Manake najaribu kumtafuta namtafuta simuoni. Umemwona sehemu yoyote? Mbona ananiacha na upweke kiasi hichi, anakuwa ananikimbia kimbia? Ni nini shida? Wakati mimi nampenda dada yangu, mbona ananitesa Sara?
Kaka, mimi mambo ya Sara mimi siyajui. Mimi mama anaumwa nyumbani, inabidi twende nyumbani kakaangu tukamwone mama yetu. Na mama amedai kwamba anataka kutuona sisi wote wawili, azungumze na sisi. Kwa hiyo kaka, hebu fanya twende. Sara utakuja kutafutana baadaye.
Mama anaumwa tena? Anaumwa na nini jamani? Mama mbona anapata maradhi kila wakati? Nini shida? Ile presha tena imepanda? He? Lakini mimi siwezi kwenda bila sijamuona Sara. Inabidi kwanza nimuone Sara, nizungumze naye, akiniruhusu ndo tunaenda, akikataa siendi mahali.
Hivi wewe unajisikia unavyoongea? Unajisikia unavyoongea? Unajua yule ni mama yako? Unajua yule ni mzazi wako? Unajua ameteseka na wewe muda gani? Alafu unakaa hapo unaniambia habari za Sara akikubali, Sara akikataa. Ina maana wewe sasa hivi mama yako hana thamani, si ndio? Haya, nenda kazungumze na huyo Sara. Mimi utanikuta nishapaki mabegi yangu huyo, naondoka. We uende usiende, utabaki na laana zako peke yako. Mimi naenda, yule ni mama yangu, namjali mama yangu.
Sijakataa ni mama yangu, ni kweli ni mama yangu, lakini na mke wangu naye ana nafasi yake. Umesikia dada? Kwa hiyo mimi ngoja kwanza nikazungumze na mke wangu, alafu nitakupa jibu kama tunaenda ama hatuendi. Nimekutafuta nyumba nzima mke wangu, mbona unanikimbia eh? Usiku nimekutafuta sijakuona, kila saa nikikutafuta unajidai unafanya kazi hii, unafanya kazi. Ni nini mama eh? Mbona unanikimbia? Ama mimi nang'ata siku hizi? Hebu twende bwana. Alafu mimi mama anaumwa na mdogo wangu ameniambia kwamba anataka anatuhitaji tuende nyumbani, mimi na mdogo wangu akazungumze na sisi. Kwa hiyo nilikuwa naona tuweze kwenda wote.
Eh, mama anaumwa, anaumwa sana. Nenda kamuuguze mama yako, yawezekana kuna kitu ambacho anataka kuwaeleza. Kwa hiyo mimi sina pingamizi kwa wewe kwenda nyumbani kwenu. Nenda, yule ni mzazi wako, ni mama yako, nenda kamuone. Mimi nakuwa huku kwa sababu huku napapenda sana, na ndio maana muda mwingi napenda kukaa huku kwenye cave. Sawa sawa, sio kwamba nakukimbia, haunuki wala hauna shida yoyote, lakini mimi napendelea zaidi kukaa mazingira haya. Natumai sijakuuzi kabisa mume wangu.
Haujaniuzi kabisa, lakini mbona ulimwambia yule shangazi yako aje alale na mimi? Sasa shangazi yako atalalaje na mimi wakati mimi nataka nilale na mke wangu, eh? Amekaa na mimi pale, yani hadi usingizi haujaja vizuri. Nimekaa nakimbia huku nakimbia huku nakimbia huku nakimbia huku, na shangazi yako yule ana maneno, ana maneno kweli kweli.
Unamjua yule, mvumilie, mwache hivyo hivyo, wewe ishi naye hivyo hivyo tu, ila cha msingi sasa hivi mume wangu, nenda kamuone mama. Mama anakuhitaji kuliko kitu chochote. Hebu fanya uende.
Asante mama kwa kunipatia ruhusa, nashukuru sana. Natumai na wewe utakuja utanifata. Nitaagiza dereva aje akuchukue ili akulete. Sawa sawa mama.
Sawa, hakuna shida, mimi nitakuja.